A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, katika kikao kilichopita tulikuwa katika mapokezi ambayo kwamba insha Allah tutakuwa ni wenye kuendelea katika kikao hiki ambacho kwamba saizi tunaendelea nayo insha Allahu taala. Yule aliyekuwa ametoka hija, ametoka haji tukufu, anasema wakati ambao kwamba yule mzee alipokuwa anaongea hakukamilisha maneno yake, anaendelea anasema, wa idha bil askari, na ghafla akaona askari na wakaja maaskari ambao kwamba wale maaskari walikuwa wanaongoza ule msafara wa mateka ambao kwamba wametoka Karbala. Qad dakhala al-Kufa, wameingia Kufa. Wasami'tu, anasema yule mpokezi, wasami'tu sayhatan, na nikasikia mayoye, vilio adhima, vilio ambavyo kwamba vina sauti ambazo kwamba zinapazwa juu. Wa idha bi ra'si al-Husayn, na ghafla tukaona kichwa cha Imam Hussein alayhi salam. Wanuru yastau min, huku mwangaza unatoka kwa ile kichwa cha Imam Hussein alayhi salam. Kisha baadaye thumma aqbalati sabaya, baadaye wakafata wale mateka ya nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ghafla nikaona Ali ibn al-Hussein, nikamwona Imam Zainul Abidin anakuja ala ba'irin, akiwa amebebwa na ngamia, yuko juu ya ngamia, bighairi ghitain, bila kitu kinachomfunika. Wa fakhidhahu, na yale mapaja yake, yamdhujani daman, zinakuwa ni zenye kutoa damu, zinakuwa ni zenye kutiririka damu zina. Faraaitu jariyatan, na upande mwingine nikaona kuna binti, fasaaltu anha, kuna binti ambaye kwamba alikuwa na hali ya heshima. Fasaaltu anha, nikawa ni mwenye kumuulizia kuhusiana na yule binti. Faqila li, nikaambiwa kuwa hadhihi, huyu binti ambaye kwamba wewe unayemuona Ummu Kulthum, kwamba huyu ni Ummu Kulthum. Ummu Kulthum, tusisahau ndugu yangu Muislam, kuwa ni mtoto wake au binti yake Imam Ali alayhi salam. Wa hiya tunadi, na huku Ummu Kulthum alikuwa na ananadi na sauti ya juu sana akisema, ya ahlal Kufa, enyi watu ambao kwamba mko Kufa, ghuddu absarakum, fumbeni macho yenu, anna, kutoka kwetu, yani msituangalie. Ama tastahun, je hamuoni haya, hamuoni aibu? Minallahi wa rasuli, hamuonei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibu? Hamuonei Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aibu? Qal, akasema mpokezi, fawaqafu bibabi Khuzaima, wakasimama, walikuwa wanaenda wakasimama kwa mlango wa Khuzaima. Falamma nadharat Ummu Kulthum, wakati Ummu Kulthum alipoangalia ila ra'si akhiha, Alipoangalia kichwa cha kaka yake Imam Hussein, bakat, alikuwa ni mwenye kulia. Vipi ataona kichwa cha Imam Hussein au ni mwenye kunyamaza, ambaye kwamba Imam Hussein ni ndugu yake, Imam Hussein ni kaka yake, Imam Hussein ndiye amana ambayo kwamba wamewachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpokezi mwingine anasema kwamba fi riwayatin ukhra, katika mapokezi mengine kutoka kwa Al-Qasim ibn al-Asbagh Al-Mujashi'i anasema idha bifarisin qad aqbal, yani farasi ilikuja na ilikuja, waqad ulika fi unuqi, au yule ambaye kwamba alikuwa anayepanda farasi akaja, qad aqbal akaja, waqad allaka fi unuqi farasihi, na alikuwa ametundika katika shingo la farasi wake, ra'san, alikuwa ametundika katika shingo la farasi wake kichwa, kaannahu alqamar, kichwa kile ilikuwa ni kama vile mwezi, nyota inatoa nuru. Wa baina ainaihi, na katikati ya macho mawili ya kile kichwa kuna atharu sujud, kuna athari ya sajida. Fa idha ta'ta'a alfarasu bira'sihi, kile kichwa kikitingisha kichwa, kile farasi kitingisha kichwa chake, lahiqa ra'su bil ardhi, kichwa kile kinakuwa ni chenye kupiga au kuanguka ardhini. Faqultu la, nikamwelezea nikauliza, ra'su man hadha, nikauliza ni kichwa cha nani hiki? Nikauliza yule ambaye kwamba alikuwa yuko katika ana yuko juu ya farasi yule, ra'su man hadha, ni kichwa cha farasi hiki, kichwa ni cha nani? Faqala al-la'in, yule ambaye kwamba yuko juu ya farasi ile akasema, ra'sul Abbas ibn Ali, hiki kichwa ambacho kwamba unakiona katika farasi huyu ni cha Abbas ibn Ali, ambaye kwamba Abbas ibn Ali ni ndugu yake Imam Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Ndugu yangu, hiyo ndio ilikuwa hali ya vile walivyokuwa wanaingia katika mji wa Kufa. Imepokewa kutoka kwa mtu ambaye kwamba anaitwa Muslim Al-Jassas. Al-Jassas ni yule ambaye kwamba kazi yake ni kushughulikia upakaji wa simenti nyumba, upakaji wa rangi na vitu kama hivyo. Qal, huyu bwana alikuwa anafanya kazi wakati siku hiyo na wakati huo kwa ikulu ya Ubaidillah ibn Ziyad, wakati ambao kwamba na alihudhuria wakati ambao kwamba mateka walipokuwa wanaingia katika mji wa Kufa. Qal, anasema daani Ibn Ziyad, aliniita Ibn Ziyad liislahi daril amara au daril imara, aliniita niwe mwenye kuitengeza nyumba ya ikulu fil Kufa, katika mji wa Kufa. Fabaina ana ujassisu al-abwab, wakati ambapo kwamba nilikuwa narekebisha milango, ghafla nikasikia azzaaqat, nikasikia kelele, nikasikia mayoye kutoka nje, kadirtafaat, mayoye ya sauti ya juu, min janabati al-Kufa, kutoka pembe kila pembezoni mwa Kufa. Kwa ajili ni kama Kufa nzima hakuna kitu ambacho kwamba kilikuwa kinaendelea. Askari walikuwa wamesimama kila pembe ya Kufa. Hakuna mtu ambaye kwamba anaruhusiwa kutembea barabarani isipokuwa ni wale mateka ndiye ambao kwamba walikuwa wanazungushwa katika mji wa Kufa. Katika lugha yetu ilikuwa ni holiday siku hiyo ya Kufa. Kwa hivyo anasema fabaina ana ujassisu al-abwab wa idha ana bizzaaqat kad irtafa'at min janabati al-Kufa, yani kutoka kila pembezoni mwa au min jambati al-Kufa, kutoka kila pembezoni mwa Kufa. Fa aqbaltu ala khadimin, basi wakati huo ambao kwamba nilisikia ile sauti, wakati huo ambao kwamba sauti zilikuwa zinapaa juu, zilikuwa zinapazwa sauti ya hali ya juu. Fa aqbaltu ala khadimin, nikaenda kwa mmoja wa wafanyikazi, kana yaamalu maana, alikuwa anafanya kazi pamoja na sisi. Faqultu, nikasema Mali ara al-Kufata, ni nini mimi naona Kufa leo, tadhujju bi ahliha, watu wake wanalia wanapaza sauti. Qal, akasema yule mfanyakazi, as-saa, yani wakati huu, atau birasi al-Hussein kharijiyin, yani saizi wamekuja na kichwa cha Imam Hussein ambaye kwamba huyo Hussein ni mtu khariji, ni mtu ambaye kwamba ametoka na kupigana na mfalme, ametoka na kupigana na khalifa. Kharaja ala yadi Yazidin, ametoka kharaja ala Yazid, ametoka ili apigane na Yazid. Faqultu, na nikasema, man hadha alkhariji, ni nani huyu khariji? Faqal al-Husayn ibn Ali, akaniambia kwamba huyu mfanyakazi ni Hussein ibn Ali. Qal, akasema huyu ambaye kwamba ni mpaka jirangi. Qala fataraktu alkhadima, basi nikatoka na nikawachana na huyu mfanyakazi mwenzangu, hatta kharaja, hadi alipotoka huyu mfanyakazi mwenzangu, latamtu ala wajhi, nilianza kuhuzunika, nilianza kulia, niliingiwa na huzuni, kwa nini afanywe hivi mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatta kharajt, anasema huyu kwamba hatta kharajtu min dhahri alqasr, nilitoka hadi nje ya ikulu. Wa ataitu ila alkannas, na nikatoka sehemu ambayo kwamba watu walikuwa wamesimama na kusubiria na ili waone yale ambayo kwamba yanaendelea. Fabainama ana waqif, wakati ambao kwamba mimi nilipokuwa nimesimama, wannasu yatawaqauna usula sabaya, na watu walikuwa wanategemea kufika kwa mateka, waruus, na pia kufika kwa vichwa. Idh qad aqbalat, yani ghafla tukaona kwamba imefika nahau 40 shiqa, yani tayari ilikuwa imefika vipande ya ngamia au ngamia 40. Tuhmalu ala 40 jamalan, yale mahemeli yalikuwa yanabebwa na ngamia 40. Fiha alhuram, yale mahemeli yalikuwa ndani yake kuna huram, yani mabanati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanisa, na wake wa auladi Fatima, yani kulikuwa pia kuna wake wa Imam Hussein alayhi salam, wa auladi Fatima, na watoto wa Bibi Fatima Zahra alayha afdalu salatu wassalam. Hii ndugu yangu ndio hali ya wale mateka walipokuwa wanaingia katika mji wa Kufa, watu wanapiga makelele huku wale hawa mateka wakiwa ni wenye kupita. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mandugu zangu, katika vikao hivi atujalie tuwe pamoja na Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Ndugu yangu Muislamu, hakuna watu wema na hakuna watu ambao kwamba watasikizwa kesho siku ya Kiyama kama Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.